Waitu ndete naleta iseza makondero mkamata singirwa kabare mulingo gwa mashego gulinga ensenene irungu lya bwikare mshena gwa bukanga. Waitu nasindika nyondo binura rwasangura mabare kabare shenye korana gaja msingi nyora nkwataga prasta ninye kakwasika kaka kozako bagaire kaka buto saba kakalibata kaka bachumba gizantonganira bajege Mati Mstaarabu mwana omuwaya omwana atagira kabina muntu engonzi bwa yabantu omwana emfura kandi nkunira buli muntu mto na mkuru nitinga ya muntu nango abane mkunshambagiza nye ninyo beta bwana matata mtata sogeze karamu kakurenga tamono kile kinaja bakwata tingi ambigata inyemba Mati Mstaarabu timba muarabu mba muafrika matata nguma nindo baonke pata ngira makono shaga ona tata nata ikumanya nengao yampata.
Ah, hiyo hiyo. Kwata kwata watata warata rabata ragata. Bwana eh. Ulitumia muda gani labda kuzijua hizi mambo hizi?
Ah, hapana, hizi mambo unajua ukiwa msanii bwana, kuna vitu huwa vinakuja automatically, vinajileta vyenyewe. Kwa hiyo mimi sinaga muda, yani kuna vitu huwa vinakuja ghafla nafanya.
Mtazamaji, tunaye msanii wetu ambaye anafanya vyema wa kuitwa Mati Mstaarabu. Sasa Mati, tumekufahamu kama Mati Mstaarabu. Kwa mtazamaji labda natamani kufahamu unaitwa nani, labda ni mzaliwa wapi? Karibu.
Asante sana kaka. Mimi kwa majina naitwa, niliopewa na wazazi, kwanza nianzie huko. Majina niliopewa na wazazi naitwa Martin Jason Kieshe. Lakini majina ya sanaa naitwa Mati Mstaarabu.
Okay.
Yeah.
Na wewe mstaarabu kweli unaonekana?
Asante, sijui labda wewe unanionaje. Naam.
Umetulia kabisa.
Naam.
Mati Mstaarabu, kwenye kuimba haujaanza jana.
Ni kweli.
Kwa watazamaji kama wanajua, wanaelewa, wanatambua kazi zako, bila shaka una historia katika upande wa burudani.
Yeah.
Tunakumbuka enzi zile unatembea mashuleni huko, unaigiza, unafanya fanyaje.
Naam.
Mtupe kidogo historia kwa ufupi kidogo Mati Mstaarabu, ulianzaje katika upande wa burudani?
Mimi kwanza wale niliosoma nao walihisi labda mimi nitakuwa mwigizaji. Sababu nilianzia huko pindi niko shuleni ilikuwa ni kuigiza igiza hivyo vya kitotototo vya shule, lakini kugundua kipaji changu na kuanza muziki rasmi ilikuwa ni mwaka 2012. Kwa hiyo takriban sasa hivi ni miaka 14. Nilipokuja kuimba sasa, kuimba ndo watu wakapokea, kwa sababu mimi nyimbo yangu ya kwanza ni Bosi. Na ile nyimbo ya kwanza Yeah, Bosi, yeah.
Bosi? tunaijua hii?
Ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Hebu nipe kapera kidogo kabla tuiruhusu. Kapera kidogo tu kwa sekunde 3 kwanza hiyo. Inasema?
Bosi bosi ninkusima bosi orokuboka mpo mulimonye.
Hey.
Iwe chonka iwe bosi nonshasa kati kugyo malipo iwe.
Hapo, hapo. Ngoja tuianzishe mtazamaji, nataka tuianzishe boss yenyewe, tuiguse live kwanza, aipige mubashara moja kwa moja. Hey.
Ni Mati Mstaarabu mwaya rasmi.
Kamo.
Mtoto wa Bukoba Bujugo Rukaka nakuja namna hii. Kantiga karonda.
Hiyo. Twende.
Bosi bosi ninkusima bosi orokuboka mpo mulimonye.
Mama, mama.
Iwe chonka iwe bosi nonshasa kati kugyo malipo iwe. Mwezi gwaraba ogwa mbere ogwa kabiri tinkabone yera ogwa kashati otyo bolinzire awo so mukabana bange baliaki. Mwezi gwaraba ogwa mbere ogwa kabiri tinkabone yera ogwa kashati otyo bolinzire awo so mukabana bange baliaki. Ino mukazi n'abaana nazaire nka batano abandi bali omushure n'obunuzi bw'omulimo n'obumanya bosi wange reka kundiza akaziro. Mwezi gwaraba ogwa mbere ogwa kabiri tinkabone yera ogwa kashati otyo bolinzire awo so omuka baana bange baliaki. Bosi wanisha beira lyange nanye omuka nine familia. Awo so omuka baana bange baliaki. Bosi wanisha beira lyange nanye omuka nine familia. Abaana bange nibenda kulya omukazi buli kiro mjundwano. Bosi wanisha beira lyange nanye omuka nine familia. Abaana bange nibenda kulya omukazi buli kiro mnjukungana. Bosi wanisha beira lyange nanye omuka nyine familia. Abaana bange nibenda kulya omukazi buli kiro mjundwano. Bosi wanisha beira lyange nanye omuka nyine familia. Abaana bange nibenda kulya omukazi buli kiro mjunkungana. Maro mulimo gwawe ngukora nkabo kamarenge okutonga zibendwano. Ganira mani gange bojo kaziro no munaku munyaruganda tibirungi kubatali. Twakubaroina motoka mani gange ni bobu bosi bwawe. Mwezi gwaraba ogwa mbere ogwa kabiri tinkabone yera ogwa kashati otyo bolinzire awo so omuka baana bange baliaki. Mwezi gwaraba ogwa mbere ogwa kabiri tinkabone yera ogwa kashati otyo bolinzire awo so omuka baana bange baliaki.
Bosi wanisha beyera lyange nanyo omukanye ne familia. Abana bange nibenda kulya omukazi bulikiro mjundu ano.
Oh.
Bosi wanisha beyera lyange nanyo omukanye ne familia. Abana bange nibenda kulya omukazi bulikiro mnyukungana. Bosi wanisha beyera lyange nanyo omukanye ne familia. Abana bange nibenda kulya omukazi bulikiro mjundu ano. Bosi wanisha beyera lyange nanyo omukanye ne familia. Abana bange nibenda kulya omukazi bulikiro mnyukungana.
Bosi.
Ninye Mati Mstaarabu, omwana wa Rukaka.
Mabosi. Ah.
Wapi mheshimiwa diwani Kafanabo?
Huyo.
Kambagambira mabosi mtakuntamu achonka ha nyoro nkora omwezoro gugobo mukazi omwangambaza.
Ah.
He atito kalipirwe amanya maherantu aro mugenda kumbe bosi takandipire.
Iyo.
Amanya maherantu mukonyagi bosi takandipire.
Iyo.
Mazima mbitiasa.
Iyo.
Tabia za mabosi abandi ntimarati zirungi. Mulimo nkukoleire chonka soko nzungusha kwaki oronda kutongo tinye nkyoije oronda ijanye nkyano nyeshereka abana bambalira nenjaro mwange kanyamiro mwawe netogota orota na yera nkoshambye nyamo mwange nakadaga ako nkati nkagura tikwamba ninkujuma bosi wanye ninkugambira oleke kunjangura kaziro mwezi gwarabao gwa mbere gwa kabiri tinakagwereyera ogwa kashati otyo bolinzire aho so muka bana bange balyaki.
Iyo.
Mimi korabo zangu nyingi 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 ni wale wasanii ambao ni chipukizi.
Ah.
Yaani lengo mimi natamani sana na mimi kuwainua, yaani wale ambao wanaona nafaa kuwainua, huwa sio mgumu sana kwenye hayo masuala ya kuinua.
Okay.
Labda sema mwingine inakuwa ni uoga, anaogopa kwamba labda utakuwa unavimba, lakini mimi huwa siko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na tunaona mfano kama Bosi imejulikana hata dunia kwa ujumla, Wahaya wako Ulaya kule wanaielewa, wanaitambua vizuri sana.
Yeah.
Lakini kuna zingine amba zoga ni mpya mpya zinajulikana kidogo kidogo, sio kwako peke yako Bosi, ni kwa baadhi ya wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Utasikia kwa nini? Kwa nini za zamani ndo zina lakini za au ni mtindo wa burudani?
Unajua ni ile wanaosema gari huwa ni la kwanza, hiyo haipingiki. Kwa hiyo nyimbo inayokutambulisha kama inakuwa ni nzuri huwa haifi, na hususan ikiwa ni nyimbo ya ujumbe.
Ah.
Kwa hiyo mimi zipo nyimbo nyingi zinafahamika, zipo nyimbo nyingi kama Kaigiro, kama Nyegera, Mbasi Miseki, Uaminifu, Shukrani. Yaani nyimbo ni nyingi sana. Lakini hata nikiendaga kwenye show kama sijai perform Boss, watu yani wanakuwa wanasema huyu ni Mati Mstaarabu kweli ama tumechakachuliwa?
Inakuwaje?
Kwa hiyo mtu anakuambia, yani hata ukisema kama anamaliza show kama huja perform Boss, unaona kabisa hawajalizika.
Okay.
Unaona kwamba ni nyimbo ambayo hata mimi mwenyewe naiheshimu, ni nyimbo ambayo mpaka leo hii, kwa sababu fikiria miaka 14 mpaka leo hii naishi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo naiheshimu na watu wanaipenda sana.
Okay.
Yeah.
Imekuletea ugali karibu.
Kwa hapo wasanii wananipigia, anaanza anakuambia kaka, hivi mimi nikitoa nyimbo nitapataje hela? Yaani yeye anawaza kwamba akitoa nyimbo tayari hela zinaanza kudondoka. Sasa hii haipo.
Yeah.
Yaani mziki kwanza waufanye kama kipaji, kama kweli wana kipaji waufanye kama kipaji, wanaupenda kutoka moyoni. Haya mengine ya mafanikio tunamuomba Mungu, kwa sababu ukiangalia sisi tuna miaka 14 ninavyokuambia hapa. Sikati tamaa na bado sijafikia pale napotegemea nifike, lakini bado sikati tamaa kwa sababu naamini wapo wanaonikubali na wananitia moyo.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Naam, tunaona Kaigiro umesema kama ulivyotaja hapa Kaigiro na yenyewe imeenda viral kweli.
Yeah.
Licha ya Bosi imekimbia, lakini na Kaigiro ilikuwa unamaanisha nini labda Kaigiro?
Nilichokuwa namaanisha Kaigiro maana yake ni kazi. Yaani sehemu unakopatia ugali.
Sasa tunataka tuende tuisikie live ikipigwa mubashara na Mr. Mati Mstaarabu Kaigiro. Hiyo hapo.
Say yeah! Mati Mstaarabu.
Hiyo.
Kwatire mpumbya bazaire bande mukaigiro nimpiga. Kwatira ibere mukazi wande mukaigiro nimpiga. Ninshaba munshabire nsharabarum na bande mukaigiro nimpiga.
Kabo.
Bojo kuiga kuina mashanga andi nindi bate bishazi ni binshara. Bwakyakangiye kuiga obwire bwakeire. Otanshekanta kukwereza murumu nachwe na miyigire. Shokolera abantu emishara ninye niko kaliro kangenye. Taira abantu amaiza mwiga niko kaliro kangenye. Terera abantu amabale nonsheka chonkanya abaana bandishoma.
Shenera abantu enkwino nsheka chonko mwange mbalya nibanywa. Nindya kaka kangenya konkoreire dito ekibikuiba. Nindya kake nintukuze mfundo majura ekibikuiba. Nindya kake nintukuze mfundo nye ekibikuiba bojo nkwatire mpumbya bazaire bandi omkaigiro nimpiga. Kwatira ibere mkazi wandi mkaigiro nimpiga. Ninshaba munshabire nshara barumna bandi mkaigiro nimpiga. Bojo kuiga kuina mashanga andi nindibate bishazi ni binshara. Iwe mpigi kyo mpigire birungi kankuwa niko mkishasi. Iwe mpigi kyo mpigire birungi kankuwa niko mkishasi. Nagyo buziba kujuba barumna kwatire mpumbya. Orundi tugenda kato kaitu kayumba kwatire mpumbya. Ninye bodaboda nagyo mbarabara kwatire mpumbya. Maraida bataija kalesenika bakakanya kankaboroga. Ninye dereva ntimbuga kamotoka nkwatire mpumbya. Tarafiki bataija kalesenika nye bakakanya kankaboroga. Ninye DJ ya momoro muziki.
Wapi DJ Karoli?
Ninye producer rekodi muziki. Ninye muhudumu ntyaguzomba. Ninye msanii ntimpimba bojo. Kwatire mpumbya bazaire bandi mkaigiro nimpiga. Kwatira ibere mkazi wandi mkaigiro nimpiga. Ninshaba munshabire nshara barumna bandi mkaigiro nimpiga. Bojo kuiga kuina mashanga andi nindi bate bishazi ni binshara. Yeah. Amazima gaikara gali mazima noroga tombi shuba getenga.
Hiyo.
Buli omu nakaigiro ke.
Hapo.
Oli atakorona mama konso uliregi.
Joni na Ruta Shobya. Pia tunaona sasa hivi Uswahili ni mwingi, wengine wanaimba hata Kiingereza nini sho sho. Je, wanatoboa kwa staili ya sasa hivi? Au ndo muziki wa sasa hivi labda?
Muziki wa sasa hivi hauna formula kwa sababu utashangaa mtu anaimba ujumbe lakini asogei. Mwingine anaimba mfano halisi, mimi kuna nyimbo nimeitoa hapa majuzi inaitwa Kanengera. Ile nyimbo ilikuwa ni vibe. Yaani kuna vitu sawa nimeongelea humo vya asili, huwa yani ujumbe mimi huwa naenda nao, lakini ile nyimbo ilikuwa kivibe zaidi, lakini ilivyopokelewa mtaani, yani ukiangalia ilikuwa na ujumbe mzito sana, lakini watu wakapokea. Sasa huenda labda wameelewa beat. Kwa hiyo mziki sasa hivi hauna formula. Unaweza ukafanya, lakini sisi ambao tuna, mimi binafsi huwa nadiri na mziki ambao hata itokee nimekufa leo, mtu akumbuke kwamba bwana Mart Msatarabu aliwahi kuimba na akaongea kitu fulani. Kwa hiyo wanadiri na hilo.
Okay.
Sasa mwingine anakwambia mimi bwana, mimi ni mapenzi. Ya, na mapenzi afanye mapenzi kwa sababu hawezi akajua hatatokaje, kwa sababu tunaona wasanii wakubwa wameimba mapenzi wametoka. Lakini na sisi tunaimba ujumbe tuendelee kuimba. Kwa hiyo mimi nachoambia hao wasanii chipkizi wadogo ambao bado tunajitafuta wasikate tamaa. Cha muhimu wao wapambanie pale wanapopaamini na watatoka. Lakini wasije kwa mawazo ya kwamba akitoa nyimbo ameitoa leo tayari ametoka au amekuwa tajiri. Hapana. Mziki ufanye kama kipaji chako, haya mengine tunamuomba Mungu.
Okay.
Yeah. Iko hivyo.
Unatuagaje sasa? Tunataka tuage hapa angalau.
Marota lishekerera kishankaroko lirutatumba. Au ijuke nkuru kumbyoko niyazaire mainda. Amakune gashaga byona nyamara nikyongendera kandi nyantashekana bana kagejungira. Ijuko buntu mbushage bintu nyantashekana bana kagejungira. Atomesizeta waikaranga ninkwijukia osheke nabo obe nabo ogambe nabo chonko yekaze batamanya siri zawe. Tibuli omo yakushekera nakwenda ondiji yakushekera kumba nakulira omwishuka nkenda amaisho ngera amaino ngera empambo nizera chonka mutima nagira ki nairagura ningira ntinako kagiayo.
Hivi ogesheke nabo ndo tumeshaigusa bado tuigusa?
Bado ile.
Ni ya kwako hiyo.
Nyimbo ni nyingi hiyo.
Inaitwa Livinus Karoli. Shukrani sana Mr. Jackson Philbert ambao amefanya tuweze kuwa safi kabisa hapa. Tuseme bye bye. Ciao.